Basi mimi naelekeza TAKUKURU waje wa verify kilichofanyika hapa na kujiridhisha. Baada ya hapo sasa, wale watakao kuwa wanajulikana kwamba wamefanya makosa, kwa kweli tutawatimua Busokelo, kwa sababu tunaona kwamba haiwezekani Mwakaleli kule kuna changamoto, hapa napo Ntapisi kuna changamoto, haiwezekani. Huu mradi lazima ukamilike, tunaonekana hatuna akili kabisa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, kambi moja hapo iwekwe hapa. Tafuteni hela kokote mnakokujua nyie, iwe kukopa iwe kuazima, lazima huu mradi ukamilike. Na niombe kamati ya usalama ya wilaya waendelee kufuatilia kwa makini sana huu mradi wa hapa. Ni aibu hii, yaani pesa zimekata alafu mradi haujakamilika. Sasa mradi nahitaji hii maabara hii mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu, mwezi wa pili, tarehe 20 mwezi wa pili maabara hiyo imekamilika. Mnatoa wapi pesa? Mtajua nyie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, milioni 105 ambazo zimepelea sisi tumeshatenga kwenye bajeti ili tuje tukamilishe huu mradi. Bajeti kwa maana ya kuiombea serikali kuu, bajeti ambayo baraza ishapitisha juzi, ili sasa tukipata hizi fedha tukamilishe. Lakini pia wakati tunasubiria fedha hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaweza tukajiongeza sisi wenyewe kuweza kukamilisha kwa maana ya kuwaomba wadau au wazabuni waweze kutupa vifaa tuweze kukamilisha. Lakini kwenye mapato ya ndani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kwamba ni madogo sana na ni 20% tu inaenda development, na katika hiyo 20%, 10% inakwenda wanawake vijana. Kwa hiyo ukiangalia ni kiasi kidogo sana ambazo zimetengwa kwenda maendeleo. Tunaweza tukaleta kiasi hapa angalau ilipe mafundi, vifaa tunaweza tukachukua kwa wazabuni, alafu kiasi cha mapato ya ndani italipa mafundi. Kwa hiyo ambacho tumekipanga Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni hicho. Lakini hapa nilileta mkaguzi wa ndani akakagua na sikuona kama kuna ubadhilifu wowote ambaye ameuona yeye mwenyewe mkaguzi wa ndani. Ndio maana nikasema sasa inabidi tujipange tuweze kukamilisha ujenzi huu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama utaona kuna ubadhilifu wowote, unaweza ukafanya ukaguzi tuone kama kuna jambo lolote limejitokeza.
Hakuna cha milioni 100 itakayotoka sijui kokote. Na nikwambieni hatuleti milioni 100 hapa, hata kwa TAMISEMI hatuwezi kuomba. Haiwezekani watu wengine wamalize kule shule, wamejenga wamemaliza, na shule sasa hivi wanafunzi wanasoma, nyinyi hapa iwe bado. Alafu mnasema hapa ili kukamilika tuwe na milioni 100. Hiyo hatuleti ng'o. Cha msingi mnachotakiwa kukifanya ni kutafuta hao wadhabuni walete vifaa. Kama mtakopa, kama mtafanya nini, mtakaa na mwenyekiti wa halmashauri mjipange kukamilisha hii shule hapa. Kwa sababu hatuwezi tukarudi tukasema mbona utaulizwa mbona shule zingine zimekamilika, why hapa? Naomba vyombo vya ulinzi na usalama, ikishindikana kabisa waiteni hawa, mwiteni mkurugenzi, mwiteni mwenyekiti wa halmashauri, waiteni viongozi wote wa CMT waje wahojiwe na kamati ya usalama ya mkoa, ya wilaya, kwamba waseme kwamba tumeshindwa kwa sababu hatuna uwezo wa kutekeleza miradi ya serikali. Baada ya hapo tujue namna ya kushughulika nao. Mwenyekiti wa halmashauri atakuja yeye kama shahidi, kwa sababu yeye kazi yake ni kuidhinisha kazi ifanyike, kazi ifanyike na kufuatilia miradi iende. Lakini kama nyie watendaji ndio mnaenda mnamwangusha hata mwenyekiti mwenyewe wa halmashauri, na yeye atakuja kueleza kwa nini miradi haiendi. Tusio tunaishi tu kwa mazoea, kwa kwamba wewe ni mkurugenzi upo tu, wewe ni mkurugenzi upo, lazima miradi ishe. Na hii itakiwa ufikirie wewe mwenyewe kwamba huu mradi namalizaje huu mradi kulingana na changamoto ulionao. Sio mpaka sisi tuanze kufikiria huko kwamba tunakufundisha akili wewe. Haiwezekani. Kwa hiyo afisa manunuzi, injinia, mkurugenzi, kwa kweli mjipange. Sisi tutakuja kwenye tarehe 21, timu yako mkuu wa wilaya uje uverify. Kama bado waitwe hawa, ukishawahoji wewe tunawaita mkoani. Baada hapo tunamwambia Mheshimiwa Mchengerwa aondoke na mkurugenzi wake, kwa sababu hatuwezi tukakaa hivi. Sisi tutamweleza Mheshimiwa Waziri hapa mkurugenzi ameshindwa kutusaidia, kwa sababu yaani utakiwa wewe mwenyewe kichwani kwako ufikirie kwamba kuna tatizo limetokea na litatua vipi, sio mpaka mkuu wa mkoa aje au mkuu wa wilaya aje, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hapa hii hali iko hivi, watoto wako pale wanatupokea na mafukuto. Watoto wale ni watoto wadogo sana, wanahitaji serikali yao iwafanyie mambo makubwa, na tunaendelea kujenga. Mheshimiwa Rais huko anahangaika analeta hela hizo hapo, mmejenga madarasa, mmemaliza, maabara bado. Haiwezekani.